Hapa hapa Kwale pia ni mama county kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8. Na mimi nataka kuongea kwa niaba ya wenzangu walio hapa na wenye wamesimama kama independent. Tumeweza kuona siasa yetu ya Kenya inaanza kubadilisha mfumo wake. Saizi Mkenya ameweza kujua kwamba si chama tu kiongozi awe ndani ya chama ndiye anaweza kumletea maendeleo. Lakini kwa sasa tunaangalia kiongozi mwenye amekuwa na mwananchi na kiongozi mwenye, na mwananchi anaangalia yule kiongozi, anajua huyu tukimshika mkono ataweza kutuletea manufaa. Kama ulivyotanguza kuongea ni kwamba kufikia saizi tuko wengi wenye tumeamua kusimama kama independent. Kuna wengine pengine wameweza kudhulumika na kichama, kuna wengine wameamua hao wenyewe hawataki kuingia katika vyama mbalimbali mbali, wanataka kufanya nini? Kujisimamia kwa sababu ya nini? Ya uongozi wenye wanataka kuleta kwa mwananchi. Tukiangalia pia huku kwetu Kwale tuko na historia ya by election ya hapa Msambweni. Tukiangalia yule kiongozi aliyepo hapa alisimama kama independent, na watu wananchi waliweza kuamua kwa sauti moja kwamba sisi safari hii tunaangalia kiongozi mbali, hatuendi na chama. Mkweli mimi nilikuwa nimejisajili katika vyama, lakini kwa sababu ya ule mapenzi ya wananchi niliweza mimi mwenyewe uamuzi wangu na uamuzi wa wananchi wangu waliweza kuniambia, mama, sisi tunahitaji usimame kama wewe, kama Zainab Chitsangi, ili tuweze kukuchagua kama wewe. Kwa hivyo mimi kitu nataka kuongea ni kwamba saizi wa Kwale tunataka waweze kupewa kipaumbele, waweze kupractice their democratic right ya kuvote yule kiongozi wanaomhitaji. Kiongozi kupewa ticket si ati umemaanisha wewe ndio ushachukuliwa. Wangapi wamepewa ticket lakini bado huwa wanaanguka. Lakini kwa sisi tunasema kwamba sisi tunataka mwananchi mwenyewe aweze kuamua nani atakayemuongoza haswa kwa hiki kitu cha kina mama. Nikiangalia Kwale County tuko na viongozi wengi wenye wamejitokeza kama independent. Ma MCAs wako takriban kama 7-10 hivi. Kwa uwakilishaji wa kina mama ni mimi peke yangu kwa hivi viti vya juu. Lakini ukiangalia country wide tuko wengi. Na saizi tunataka kuleta mwamko mpya na kuonyesha si lazima uwe katika chama ndio uweze kuchaguliwa ama kuleta maendeleo. Maendeleo tutayapata kulingana na sisi kuchaguliwa tukienda kuwakilisha watu kule bungeni. Ama sivyo wa Kenya? Ndivyo. Tunasema Mama Kuzecha, uongozi bora, maisha bora.
Sisi tumeamua, kwa vile tumeamua ni lazima tuwe kipaumbele. Hii ni siasa. Kwa hivyo viongozi ambao wamejitokeza ni lazima tuwashike mkono ili tuweze kuendelea sehemu ya nyingine ya mbele. Na isitoshe sisi tuna imani kwamba Mama Chitsangi she can do it. Hakuna shida, uongozi ataweza kuongoza watu wa Kwale vile inavyotakikana, kimaendeleo, kiuchumi, kila design.
Mi nashukuru sana katika huyu mama kutaka huu uongozi, kwa sababu watu wa Kwale tulichunguza uongozi bora huyu mama yuwafaa, kwa sababu alianza siasa kitambo 2016 na hakupewa pesa na mtu, na alikuwa hayuko kazini wala hayuko county, lakini uchachamavu wake na kukazana kwake kike, tulijua mama ni kiongozi. Na tumempenda uongozi wake kwa sababu alivyojitolea na kumaliza pesa zake mpaka sasa umaarufu hakuuacha wala hakustep down mpaka imefikia wakati huu wa siasa. Amejitolea kimasomaso, yuko vile vile hajabadilika. Twashukuru sana. Chama si ndwele. Huyu mama akianza siasa yake, naona alikuwa hana chama, alikuwa tu alianza siasa bila chama, na Mungu amembariki, amerudi pale pale kama mwanadamu na nguo alivyozaliwa uchi na atakufa atakuwa uchi, azifue nguo nyingine, kwa sababu amerudi kwenye chama kile alichoanzia bila ya chama, na amekosa chama, haku step down na hakuwa na dukuduku na hakuwa na hasira. Mama amesimama ngangari na tukampa moyo kwamba sisi hatujali chama, tunataka mtu.
Na naongea kwa niaba ya vijana wengi ambao wana ndoto na wanashare maoni ya Mama Zainab Chitsangi. Ni kwamba sisi, mama hajaanza leo safari yake ya kutaka kuwa kiongozi mwakilishi wa kina mama katika kaunti hii. Kutoka mwaka 2016 amekuwa na sisi vijana, amejumuika na amekuwa mstari wa mbele kukuza talanta na maoni ya vijana wa Kwale County. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye tumemuona kabla ya kura za 2017 na kufikia kura za 2022 tulikuwa tumeamua tunaenda na Mama Kuzecha, na huo ndio msimamo wetu.
Sasa mambo na siasa, Mambo na vyama, mimi sioni kama ni kitu ambayo kinabeba uongozi mwema. Uongozi mwema unatoka kwa mtu na unatoka kwa Mungu.
Mimi pia kwa ufupi, mimi nimeingia vuguvugu la Madam Chitsangi kupitia kwa huduma zake za jamii. Tumejuana akiwa tayari kwa huduma za jamii mnamo mwaka around 2016. Hata 2017 kuna baadhi tayari walitaka asimame, lakini akasema mi bado niko nasimamia na naendelea kuhudumia jamii. So ni safari yenye imeanza kitambo, tuko na imani nayo.
Na ndio maana tumeamua leo Kinango, Matuga, Msambweni na mimi mtu wa Lungalunga na timu yangu nije hapa nijaribu kuongea maneno yangu. Ninyi watu wa habari nanyi pia mpelekee hizi salamu watu wengine, muambie ya kwamba mama 16 na 17 tulimuomba aweze kusimama kuwania kiti cha women rep, lakini baadaye yeye mwenyewe akasema bado nataka nitafute nguvu ambazo nikiingia kwa siasa niwe nina nguvu zaidi ya hizi nilizo nazo.